Hello, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri unaipenda ya Maya, na leo nitakuwa na somo nzuri sana. Ila kabla sijaendelea na somo langu, please kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe hapo, kwa sababu kusubscribe sehemu hiyo itakufanya wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu ya tiba. Na pia usiache kulike kama utapendezwa na video yangu hii kutokana na somo langu la siku ya leo, basi like hapo na mambo yatakuwa mazuri sana. Na leo bila kupoteza wakati nitazungumza na wewe kuhusiana na jambo zuri zuri sana, na kama utanisikiliza kwa makini na ukafuatana na mimi vizuri, basi utakwenda kufanikiwa. Lakini katika somo langu nitazungumzia dawa moja ambayo wengi hamuifahamu, lakini hii inapatikana kote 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 katika maduka ya dawa za asili, dawa za kisuna. Utaipata dawa hii na itakwenda kufanya mambo mazuri sana katika maisha yako. Dawa yenyewe ni kama unavyoiona hapa, hii inaitwa Binti Sudan. Guys, unaiona vizuri hii dawa? Hii ni kama mafuta ama marashi kama unayaona hapa. Hii inaitwa Binti Sudan. Hii ni kiboko sana. Hiki kitu ni kiboko sana jamani. Hakikisha unakitafuta, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, wewe unaisikiliza video hii, katafute hiki kitu Binti Sudan. Sasa nataka nikupe maajabu ya hii Binti Sudan. Binti Sudan haya ni mafuta ama marashi fulani, lakini ni maalum sana katika dawa za kisuna ama tiba kwa sababu yanasaidia mambo mbalimbali. Jambo la kwanza kabisa, Binti Sudan hii inatumika katika mvuto. Mvuto. Hapa nikizungumzia mvuto ni ule muonekano wa mtu katika kuvutia watu. Lakini katika kuvutia watu, hii ni katika mambo mbalimbali ikiwemo biashara, muonekano wa kukubaliwa na watu, muonekano wa kupendwa, muonekano wa kufanya kile kitu ambacho wewe unatamani kiwafikie watu. Kwa hiyo utakapotumia mafuta haya ama marashi haya ya Binti Sudan, yanasaidia katika mambo hayo ya mvuto, kuonekana na kupendwa. Lakini pia jambo lingine linalosaidia kwa mafuta haya, mafuta haya yanasaidia sana katika kuondoa vitu vibaya katika mwili. Nikisema vitu vibaya namaanisha pepo wabaya, lakini pia namaanisha kijicho, namaanisha uchawi, kitu chochote kile ambacho kitakuwa kipo negative katika mwili wako, basi kinaondoka kwa kutumia mafuta haya. Ukiachana tu na kwamba mafuta haya utakapojipaka ama kutumia yanakuwa yanaleta ule harufu nzuri, lakini pia muonekano, mvuto, lakini ni tiba sana kwa wale ambao wanasumbuka na vitu vibaya ikiwemo pepo wachafu na kadhalika. Kwa wale ambao unasumbuliwa na jini mahaba, mapepo wengine wabaya, ukitumia haya mafuta yanakwenda kukusaidia kwa asilimia kubwa sana. Yatakuweka katika muonekano ulio mzuri, lakini pia yatakuondoshea vitu vibaya. Nikisema uzuri namaanisha katika mambo yote. Kwa wewe ambaye unateseka na biashara, kwa wewe ambaye unateseka na kusemwa vibaya na watu, kwa wewe ambaye unateseka na vikwazo vikwazo katika mambo yako hayaendi vizuri, Yaani katika vitu vyote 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 unatakikana kutumia mafuta haya. Lakini pia haya mafuta katika swala la mahusiano ama katika swala la mambo ya mahusiano, ndoa, yanasaidia katika jambo moja, hutia hamasa ya lile jambo, hasa kwa wanandoa. Unapotumia mafuta haya, kama ikiwa mwenza wako hana ushawishi, anapokutazama hashawishiki kuwa na wewe, basi ukitumia mafuta haya yanakuwa na mvuto, yanamvutia, anatamani kuwa na wewe na kufanya jambo lile la ndoa. Kwa hiyo kama unahisi katika ndoa yako kuna changamoto hiyo, mwenza wako kutokuwa na hamu na wewe, ni kukuchukulia tu kawaida, mnaishi kama kaka na dada, ukitumia mafuta haya yanakwenda kufanya anakuwa ana hamu na wewe, anakuwa na tamaa na wewe, anakuona mpya, anakuona ni wa tofauti na siku zote kabisa. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine, kajaribu kutumia haya mafuta. Ni mazuri sana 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 guys. Utakuja kunishukuru hapa hapa. Katafute mafuta ya Binti Sudani na uyatumie kama ifuatavyo. Ukumbuke nimesema yanasaidia mambo mengi kwenye maisha. Kila kitu ambacho unahisi kwako hakipo sawa, basi katafute mafuta haya na yatakusaidia kabisa. Namna ya kutumia guys, utatumia angalau mara mbili kwa siku. Unaweza ukaweka katika maji yako ya kuoga, ukaoga, lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kupaka utapaka, na kama katika kupaka itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ukipaka ile baada ya kuoga ukapaka katika mwili wako vizuri. Na kwa wale ambao mnataka kuuliza kwamba pengine na haihusiani kwamba nikipaka haya naweza kupaka mafuta yangu nayotumia, ya unaweza kupaka mafuta yako unayotumia, lakini utapaka haya mafuta katika mwili wako wote mzima, na kisha utaendelea na mafuta yako mengine kama unahitaji kupaka mafuta mengine. Lakini haya mafuta si kwa kupaka kwa siku moja tu, at least umepaka kuanzia siku 7 na kuendelea. Ukipaka kuanzia siku 7 na kuendelea, utaona matofauti makubwa sana kadri unavyozidi kupaka. Lakini kama utakuwa mvivu pia wa kupaka, unaweza ukachanganya kwenye mafuta yako ambayo unapaka kila siku, ikawa rahisi kukumbuka, kwa sababu kuna mwingine anaweza akasahau kupaka mafuta haya. Kwa hiyo utachanganya katika mafuta yako ya kupaka. Hii itakusaidia kuwa na mvuto, lakini itakusaidia kukukinga wewe na watu wenye husda, wenye vijicho vibaya, lakini pia itakusaidia kukukinga wewe na kukumbana na vitu vibaya njiani huko, kuruka vitu vibaya, lakini pia kukumbwa na vitu vibaya, pepo wabaya, kwa sababu huwa ya maisha tunayoishi kila siku kunakuwa na changamoto mbalimbali huko tunakopita barabarani na kadhalika. Kwa hiyo utakapotumia mafuta haya, licha ya kwamba yatakusaidia hivyo, lakini yanakukinga kukutana na vitu vyovyote vibaya njiani. Na haya mafuta yanapatikana kila sehemu, kila sehemu katika maduka haya ya kisuna, dawa za kisuna zipo. Lakini kwa yeye ambaye unahisi utayakosa haya mafuta huko uliko, mafuta haya tunaweza kukupatia kokote pale utakapokuwa, iwe ni nchi za nje huko, lakini pia ukiwa hapa hapa Tanzania, kwa wale wenzetu wa Kenya na kadhalika, huwa tutakutumishia mafuta haya popote pale utakapoyahitaji. Kwa hiyo endapo utatafuta mafuta haya utayakosa, basi unanitafuta hapo kwa namba zangu nilizoandika hapo chini, na nitakutumishia mafuta haya bila wasiwasi wowote na kwa uaminifu mkubwa. Kikubwa nimetoa somo hili kwa kukupa kama kukufundisha, katafute, ufanikiwe na mambo yako ya kwende vizuri. Mimi nawapenda sana guys. Kama utakuwa na swali lako, maoni, ushauri, usio na wasiwasi wowote wa kunitafuta, tukazungumza na tukajadili kuhusiana na kile ambacho kinakusibu. Bye.